Singida Big Star ni tawi la Yanga, yaani unaweza kusema Singida Big Star ni Yanga B. Hii ni kutokana na kiwango ambacho Singida wamekuwa wakikionyesha pale ambapo wanakutana na Yanga na kiwango ambacho wamekuwa wakikionyesha wakikutana na Simba ni vitu viwili tofauti. Singida amekuwa ni mtu ambaye anamkamia sana timu ya Simba, lakini mwisho wa siku akikutana na Yanga anakuwa unga sana. Sasa watu wengi wamezungumza mambo mengi na kusema ya kwamba Singida ni Yanga B, Singida ni tawi ya Yanga. Sasa sisi kama Bongo 9 ikabidi tuingie ndani kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika ili tuweze kufanya utafiti na tuweze kukuletea wewe mpenzi mtazamaji. Na kiufupi, Singida Big Stars na Yanga ni timu moja, lao moja, na ukiangalia hata wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Singida wamekuwa wakiuziana na kugawiana. Kwa mfano kijana ambaye anajiita Duke Abuya, kiunge Duke Abuya, lakini pia bila kumsahau kijana mwingine ambaye anaitwa Damaro, wote wametoka klabu ya Singida bila shida yoyote ile. Na ndio maana Jonathan Sowah aliyekuwa anaichezea timu ya Simba amefungiwa, na hii ni kutokana na yeye Jonathan Sowah kuvujisha siri za timu. Inavyoonekana ni kwamba Jonathan Sowah aliweza kutumwa na watu wa Yanga akapitia Singida, mwisho akaja Simba na kuanza kuvujisha siri za klabu. Sasa Singida na Yanga hawa ni timu moja. Ukiangalia walezi wote wa timu ya Singida, watu wanaoendesha timu ya Singida, yani matajiri wa timu ya Singida ni wanachama halali kabisa wa timu ya Yanga na ni wale wanachama wakubwa wakubwa wanaojulikana na wanaohusika kwenye maamuzi ya timu ya Yanga. Sasa kiufupi unaweza kusema ya kwamba klabu ya Yanga inaharibu ligi kwa sababu haiwezekani Yanga A zote na Yanga B ziwe kwenye ligi moja. Automatically Yanga A na Yanga B wakikutana kuna matokeo ambayo yatatengenezwa. Na ukianza kufuatilia timu yoyote ile ambayo inaitwa Singida haijawahi kumfunga Yanga hata mara moja toka dunia hii imeanzishwa. Yaani toka Singida Big Stars, toka Singida United, hakuna timu yoyote inayoitwa Singida iliwahi kumfunga Young Africans. Sasa sisi tukaconclude na tukasema ya kwamba hii ni timu ya Yanga B. Mashabiki wa Yanga, mkatae msikatae, nyinyi ni watu ambao mnatuharibia ligi kwa sababu kuna Yanga A, B na C. Yanga ziko nyingi. Kwa mfano timu ya Dodoma. Dodoma wanachokifanya wao ni kumkamia Simba siku zote, na mwisho wa siku wakicheza na Yanga wanapasuka chuma tano, chuma sita. Lakini ukiangalia timu nyingine ndio hao Singida, na wao ni vile vile. Timu nyingine ni JKT. Hakika Yanga na GSM kwa ujumla wanaharibu ligi yetu. Kwa nini wasicheze kiushindani eh? Na ndio maana ukimwona Yanga akiingia katika CAF Champions League anaboronga, hapati matokeo yoyote. Hii ni kutokana na janja janja ambazo timu ya Yanga wamekuwa wakizifanya hapa nyumbani Tanzania, na ndio maana likifika suala la CAF Champions League Simba amekuwa kipaumbele na amekuwa akipata ushindi mara kadhaa. Sasa timu ya Yanga kama wanahitaji wao kuweza kushindana vizuri kwenye masuala mazima ya CAF Champions League, kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanaiacha ligi inacheza kiushindani kawaida, kwa sababu pale ambapo wanapata ushindani wachezaji wao ndio wana gain experience, wanapata nguvu ya kupambana. Lakini wakiendelea kuonga, niamini mimi, hawatakuja kufika robo finali tena, kwa sababu kule kwenye masuala mazima ya CAF Champions League masuala ya kuongaonga hayapo, masuala ya janja janja hayapo, masuala ya kupitia mlango wa nyuma sijui mlango wa mbele, hicho kitu ni ya kipo kabisa. Sasa Yanga mjitathmini, kama mnahitaji mafanikio katika CAF Champions League, mnatakiwa kuliacha soka la hapa nyumbani lichezwe haswa haswa, yani Singida awe anacheza vile ambavyo wakikutana na Simba, yani Dodoma wawe anacheza kiwango kile kile wanachocheza wakikutana na timu ya Simba. Bwana, hii ni Bongo 9 kutokea mwanzo mpaka mwisho, ulikuwa nami presenter wako wa kila siku Richmond TZ. Kabla sijakuacha, ningependa kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu ya Bongo 9, lakini pia kulike, kushare na kucomment. Mpaka wakati mwingine kuna mambo mazuri mazuri mama haya.